الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
Ukitizama kwa umakini utaona kwamba hapa kuna ishara ya kwamba viungo vyetu ambavyo aya zilizopita tumeona kwamba vinatoa ushahidi dhidi ya nani? Ya muovu siku ya Kiyama. Lakini hivi viungo ni neema. Kila kiungo alichokupa Mungu ni neema. Na kabla ya matumizi mengine, wewe mtu mukallafu, mtu mzima, vitumie katika kumfahamu vizuri yule aliyokupatia. Hapa pametolewa mfano wa macho, lakini kuna mfano wa miguu, kwamba lau Mungu angekupokonya miguu ungekimbiaje? Ungetembeaje? Lau Mungu angekupokonya mikono ungetendaje? Angekupokonya masikio ungesikiaje? Kwa hivyo tabiki hili katika viungo vyako vingine vyote. Kwa hivyo ishara hapa ni kwamba unapopewa neema na Mwenyezi Mungu itumie vizuri, kwanza kwa ajili aliyekupa neema hiyo, kwa sababu kama Mungu angekupokonya macho, imagine hilo kabla hujapokonywa. Ndio tukasema mara nyingi kwamba katika dua unapomuona mtu ana ulemavu fulani, ana ulemavu, amekosa macho, amekosa miguu, amekosa mkono, amekosa mikono, ana ulemavu fulani, katika dua za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufunza hivi, ukishamuona sema hivi: alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bihi, kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameniepusha na kile alichomtia mtihani nacho huyu. Hadithi zinasema kwamba kwa dua hiyo Mwenyezi Mungu kamwe hatokutia mtihani ule, kwa sababu kuna walozaliwa wazima wakapata ulemavu, kuna walozaliwa wanaona lakini kabla hawajaondoka duniani wakawa vipofu, eh? Sasa hakuna anayejua, Waswahili wanasema kabla hujafa hujaumbika. Hakuna anayejua kwamba hatimaye atakuwa vipi. Pengine ulemavu unaona haukuhusu, lakini umeandikiwa kuwa mlemavu wewe, pengine katika nusu ya maisha yako, pengine sehemu kubwa ya maisha yako, wallahu alalim. Sasa hivi viungo ni neema. Unapoona mwenzako amekosa, hebu kumbuka, ndio ile hadithi ya kwamba usitizame aliyekuwa juu yako, tizama aliyekuwa chini yako, kwa sababu kila ukimtizama aliyekuwa chini utaona neema ya Mwenyezi Mungu kwako. Sasa kila unapoona kasoro kwa mwenzako, mtihani, kwa sababu Mtume anatumia lugha ya mubtala badala ya kusema huyu ni mlemavu, huyu nini, anasema ametiwa mtihani. Ndio lugha ya Kiislamu, kwa sababu kuna wakati mwenda wazimu alikuwa akifanya vituko vyake, watu wamemzunguka, kisha Mtume akapita eneo lile akauliza kuna nini? Wakamwambia wana wazimu. Mtume akasema msiite hivyo majununi, wazimu, semeni mubtala, innahu mubtala, huyu katiwa mtihani. Sasa utakapomuona mtu ametiwa mtihani akawa amekosa kiungo katika viungo, wewe sema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bihi. Ile ni dua nzuri na ni shukrani nzuri ya wewe kutotiwa mtihani kama alotiwa bwana yule.